Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini imetoa wito kwa taasisi za umma na za binafsi nchini kusaidia jamii inayowazunguka ama iliyo jirani na mahala walipo kurejesha kidogo inachopata ili kuzidisha uhusiano mwema kati yao.
Mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo George Nyatenga ndiye aliyetoa wito huo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi vifaa mbalimbali vya usafi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4.5 kwa uongozi wa hospitali ya Mwananyamala, tukio lililoenda sambamba na wafanyakazi wa bodi hiyo kufanya usafi hospitalini hapo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 ya uwepo wake.
Kama mnavyofahamu, hospitali zetu zina mahitaji makubwa, na sio hospitali tu, maeneo mengi sana kwenye huduma za jamii zina mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo ni wajibu wa taasisi hizi ziwe za binafsi, za umma, kurudisha kwa jamii kwa namna yoyote ile, na sisi tumekuwa tukifanya hivyo kwa njia mbalimbali, lakini leo tuko hapa Mwananyamala tunafanya kwa njia hii.
Kwa upande wake Selina Shangari ambaye ni muuguzi kiongozi wa zamu akizungumza kwa niaba ya uongozi wa hospitali hiyo, mbali na kushukuru kwa msaada huo, ameiomba jamii yote kujitolea kusaidia hospitali hiyo katika eneo hilo na mengine, kwa kuwa usafi ni miongoni mwa mambo ya lazima kwa jamii yoyote mahala popote.
Tumepata vifaa vya ziada kwa vile ambavyo tumekuwa navyo sasa, tumepata vya ziada. Tunashukuru kwamba tutaendelea, yani kwa kama tulikuwa tuna plani kununua, sasa hivi itabidi plani tuipeleke katika vitu vingine, kwa maana hivi tumeshavipata tena, kwa hiyo itabidi tuvitumie kwa hivi, kwa hiyo tutatumia hiyo hela katika kununua vitu vingine.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.